Moja ya kauli ya ofisa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, namzungumzia Antonio Nugaz, alitamba nayo ni kwamba Young Africans itaifunga Pyramids Football Club mabao 3-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini haikuwa hivyo, na akasema kwamba hakuna kinachoshindikana, lakini kiuhalisia za kusema kwamba kuna ugumu kwenye hili sasa, ambapo Young Africans wanaenda kucheza mchezo wa marudiano na Pyramids Football Club. Kwa nini nasema hivyo? Hebu karibu sana nikukaribishe uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na ripoti hizi na taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari umeshakwisha kujiunga kwa kusubscribe, basi asante na heshima kwako. Endelea kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, home of sports, kwa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Moja ya kauli ambazo ofisa uhamasishaji kwenye kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz ambazo zilikuwepo ama aliizungumza ni kwamba Yanga kuwa na uwezo wa kuifunga Pyramids goli 3 katika uwanja wa CCM Kirumba na hakuna kinachoshindikana, lakini kiuhalisia ni ngumu kwa Yanga kuweza kuifunga Pyramids Football Club. Hivyo ndivyo ilikuwa kabla ya Young Africans hawajacheza na Pyramids Football Club. Sasa je, vipi kwenye mchezo huu wa marudiano? Wacha nikukumbushe rekodi ambazo wanazo Pyramids wanapokuwa wanacheza ugenini ama wakiwa ugenini. Pyramids ni timu nzuri kwa msimu huu, imekuwa na uwiano mzuri na ikafanya vizuri katika mechi za ugenini katika mechi 12 ambazo wamezicheza zilizopita. Amecheza mechi 4 na za ugenini na amefanikiwa kushinda mechi 3 na kufungwa mechi moja peke yake, tena dhidi ya Zamalek, miamba mikubwa ya soka barani Afrika. Na Zamalek wakati wakiwafunga Pyramids, Al Ahly walifungwa nyumbani kwao na Pyramids Football Club. Kwa hiyo Pyramids wamekuwa wazuri hata kwenye viwanja vya ugenini. Hapo ndipo ugumu wa Yanga unapoonekana kuweza kuifunga, licha ya Pyramids sasa itakuwa ikicheza nyumbani kwa wakati huu ama kwa mchezo huu ambao wataenda kucheza wa marudiano. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kuweza kuwafunga Pyramids inaonekana kuwa ni ndogo kwa Young Africans, licha ya kuwa na matumaini makubwa ya kwao kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, na wana wastani mzuri wa magoli ya kufungwa katika mechi 12 ambazo wamezicheza zilizopita, yani nawazungumzia Pyramids, wamefungwa magoli 10, ikiwa ni wastani wa kufungwa goli 0.8 kwenye kila mechi ama kwenye kila mchezo ambao waliingia ama wamecheza uwanjani. Hii inadhihirisha kwamba ukuta wao ni mgumu sana, na katika mechi ama michezo ambayo wamefungwa ni mechi 3 tu ambazo wameruhusu magoli 2 na zaidi. Dhidi ya Zamalek walipofungwa mabao 3-0 ugenini, waliruhusu magoli mawili mawili kwenye hizi mechi mbili dhidi ya Elgangi, mechi ambayo iliisha kwa Pyramids kushinda mabao 3-2, na Egaeshi, mechi iliyomalizika kwa Pyramids kupata sare ya 2-2. Na katika mechi 12 zilizopita Pyramids walifanikiwa kupata clean sheet, yani kuondoka na ushindi na nyavu zao bila kutikiswa katika mechi 6, na wana asilimia 50 ya kuweza kupata clean sheet kwenye kila mchezo wanapokuwa wanaucheza. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna uwiano mzuri kwenye kikosi chao kwa ujumla, lakini pia wana wastani wa kawaida kwa safu ya ulinzi na ushambuliaji ya Yanga. Sasa hapa tukiangalia kwamba Yanga imecheza mechi kadha wa kadha, kwa mechi kama 8 hivi ambazo zimepita ambazo wamezicheza kwenye michezo hiyo 8, Young Africans wamefanikiwa kuweza kufunga magoli 8 Na wakafungwa magoli 8. Ni kukumbusha kwamba hii ni michezo 8 kabla ya hii mingine ambayo ilifuata, lakini michezo 8 iliyopita, na hii ina maana kwamba Young Africans wana wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mechi, hivyo safu yao ya ushambuliaji haina uwezo wa kuweza kupata mabao mengi, na kama ambavyo tunafahamu pia safu yao ya ulinzi haina uwezo wa kutoruhusu goli kwa sababu ina wastani wa kuruhusu goli moja kwenye kila mechi, hivyo inatia mashaka kwa Young Africans kuwa na uwezo wa kutoruhusu Waarabu ama Pyramids wasipate goli tena, ukizingatia kwenye mechi zilizopita za kimataifa Young Africans iliweza kuruhusu goli kwenye mechi za ugenini na nyumbani ambapo walikuwa wakicheza. Sasa tusubiri tuweze kuweza kuona, lakini yote kwa yote tunawatakia kila lenye heri Young Africans. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu, na mimi nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote na ripoti mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakwepo.